Chakula baadaye. Then after nikaanza kuconvince hata watu benki pale. Hey, kwani kuna jamaa mmoja alikuwa anapita pita pale namsalimia, alikuwa anaona huyu ni mtu loko. Lakini siku moja nikamwambia, si unajua mimi nimesoma sehemu fulani. Ah, si kumbe Jose umepita, mbona hujaomba kazi? Nikamwambia naomba support kwanza kwenye hii ya masuala mengine ni baadaye. Sasa kuna issue ambayo ndio tulikuwa tunaangalia sasa. Issue za faida ndio kama hivyo. Kuna ajiri watu kidogo, biashara ya chakula ina complication nyingi sana. Unaweza ukafanya leo ukajikuta hichi hakiendi vizuri hivi, hakiendi vizuri. Siku nyingine wadada nao wanakusumbua. Siku moja wakaniachia. Yaani waliforce, inabidi uwe na kichwa kigumu. Siku moja wakasema sasa, Jose tunamwambia tupandishie mshahara hataki. Ilikuwa ni kutoka 2500 kwenda kwa 3000 per day. Ile 500 kwangu nilikuwa naipigia mahesabu ni makubwa sana. Then after hawakuja. Sasa ile siku mimi huwa nanunua vitu mimi mwenyewe. Naenda sokoni na kukusanya mboga, bamia, kila kitu, then nakuja. Nimefika pale surprise, hamna mtu. Unafanyaje? Ikabidi sasa hapa naangalia nyama itaharibika. Maharage hayana shida, yatapikwa siku nyingine. Hii nyama niipike na nini? Ngoja niipike na wali. Kaweka vitu fresh fresh. Sasa bahati nzuri unajua watu unaweza kutumia techniques wateja wako kwa kusupport hata ukiwa kwenye wakati mgumu. Sasa wanakuja, "Hey, Jose leo vipi? Mbona imekuwa hivi?" Nikamwambia haina shida, mbona vitu viko vizuri tu. Wewe njoo saa 6, kila kitu kitakuwa vizuri. Then after sasa wale wakawa wanapata shauku sasa nije saa 6 nione jamaa anafanyaje. Kwa hiyo that time wanakuja kitu kiko tayari. Nikauza vizuri na nini, mambo yakaenda vizuri. That day ikaisha. Kesho imefika mchana, sababu najua wale nilikopo nafanya nao kazi wao wana mahitaji. Najua lazima watanitafuta. Hata wakisema wanakaa mgomo wa siku 3 4, watanitafuta. Kwa hiyo jioni ikabidi mmoja akaomba msamaha. Kajose, sorry kwa kilichotokea, naomba nije kazini. Nikamwambia karibuni. Wakaja kidogo ndo tukaanza kwenda sawa. Then vitu vingine nikaanza kuviimprove pale, mambo yakawa mazuri. Kila kitu kikawa kinaenda vizuri. Lakini bado najaribu kujicompare. Hao watu waliotangulia mbele yangu tumemaliza nao UD wako wapi? Miaka inaenda. Hivi hapa nilipo ni sahihi? Na nikaona hapa inabidi nisilaze kichwa, inabidi niamke. Then after nikaroll, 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 nikaenda kutafuta kazi. Nika interview, nikaenda. Sasa hapa inabidi na mimi nipush ili niweze kupata mtaji wa kujinyanyua. Nimefanya interview ikabuma. Nikarudi tena kwenye kazi. Wakati biashara inaendelea. Sasa unafikiria hivi vitu vinaendaje? Sasa unajua unabidi yani kila kitu kinachokuja kwako wewe ni fursa. Yaani nikiona kitu kinazungumzia kwanza ujasiriamali, ni kitu cha kwanza cha mimi kukisikiliza ili kiweze kunipa nguvu. Na sala pia ili niweze kupata nguvu ni move. Then ikatokea sasa nimeshajitafuta, nikasema sasa hapa natakiwa nisimame na kitu kimoja, biashara tu. Hazikupita siku 10 napigiwa simu na mtu, Jose bana, uliombaga interview sehemu hii hii hii, kuna kazi. Utaweza kuja siku fulani? Nikamwambia sorry sorry, niko na mteja naomba nakupigia. Ile nilipokata simu ili na mimi nifikirie ninachagua kipi. Huku niendelee huku niende huku. Aisi hamna wakati mgumu kama huu. Huna kitu. Nyumbani unajua wanakupush sometimes wanaona kama huyu mtu amelogwa. Yaani uwezo anao akafanye kazi basi ya move, maisha yaende. Hawaelewi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku nikasema Mungu naomba niongoze. Nikarudi nikampigia. Asi kiongozi, sorry sorry sorry. Sitaweza. Akampa mtu mwingine, maisha yakaenda. Sasa nadhani ilikuwa baada ya uchaguzi 2015, mimi nimaliza UD elfu mbili na kumi na ngapi? 14. Around hiyo baada ya uchaguzi 2015, 16 huku inakuja 17, mambo ya biashara kidogo yalibadilika kwa mji wa Moshi. Sehemu nilikuwa nishakuwa na soko kubwa, nimeweka target na maeneo yangu, kuna Market Street, kuna mhudumu wake.
Maduka ya mtaa huu Guinea yana wahudumu wake na mhasibu pale pale kwenye chai. Of course hii nayo pia iliniletea vita na wale wenye restaurant kubwa pale. Walikuwa hawezi kupata mteja. Niliingia hadi kwenye kupika chakula. Naambia unajua mafuta niliweka kwenye chakula changu. They are very original. Tunanunua wote sehemu moja, ni issue ni wewe unaongeaje na mteja. Ilifika mahali mafuta yalipanda bei, nilikuwa nakaanga miogo. Nikashifti kwenye kukaanga. Bei wasije kwa wanataka bei ile ile. Soko lahitaji pia ulisome. Nikaanza kutoa seminar ya nutrition. Mafuta sio mazuri. Lengo ni kuja na idea mpya ya kuchemsha. Kula huko kuchemsha nipate faida. No option. Lazima umove. Kwa hiyo hivyo vitu lazima ukumbane navyo. Hivyo vitu ndio biashara zinaenda hivyo. Sikuona urahisi lakini sikuona ugumu pia. Yaani kila kitu kinatokea nilikuwa nakifurahia. At that time yani naamka asubuhi pale nimekula suruali yangu nimechomekea, nazunguka na chai maziwa nauza, miogo nauza. Lakini nikikutana na mtu ambaye ni either nilisoma naye, nikaona huyu anaweza akaniharibia mudi kidogo, lazima nijifiche. Nikiona huyu ni supporting friend, hana shida nikimweleza. So mwisho wa siku ukiwa mjasiriamali, kuna vitu pia unatakiwa uviavoid. Usikubali vikakutoa kwenye line. Ukishakubali hivyo, ase rafiki huwezi kumove. Kwa hivyo unauza, unafanyaje kila mahali. Yaani mimi hamna mteja wangu ambaye nilikuwa simjui. Anahudumiwa na mtu lakini either akimaliza kunywa chai nika collect vikombe, nipige naye story mbili tatu, then ili kesho yeye mwenyewe aweze kunisaidia kutafuta hata mteja mmoja. Kwa hiyo vitu ndio hivyo vilikuwa vinaenda. Sasa baada ya hapo tunaambia sasa ikatokea mabadiliko. Kipindi hicho sasa ndo Magufulification imeanza. That time tuna move of course nilijifunza vitu vingi ule mwanzo wa uongozi mpya kwamba lazima uwe strict. Yaani kwenye biashara, kwenye uongozi wapi lazima uwe strict. Of course pia kuna watu pia nao walianza kubadilisha mfumo wa ufanyaji biashara. Mtu alikuwa na vijana wanne ambao mimi nikiwauzia vikombe vitano vya maziwa vitatu napata kitu. Kwa hiyo unakuta amepunguza kwa sababu ya mfumo uliumba kidogo. Then nikafikiria lazima niangalie next step. Na time hiyo sasa na mimi nimefikia sana na niwe na familia. Mwezi, mwaka, miezi michache imebaki ninaoa. Nafanyaje? Lazima nifikirie. Nikaja mjini. Nikaanza kule, nimeacha biashara zina move, lakini mfanya biashara unatakiwa uwe leader. Uwe na uwezo wa kuona mbele dakika 3, hata mwaka, hata mwezi, hata sekunde uweze kuiona. Sasa niliona sasa hii biashara nakoelekea hakuendi vizuri. Sina capital ambayo naweza nikasema na iweka hapa nifanye in large scale. Sasa capital ni akili yangu. Kwa hiyo nika move nikaja Dar, nikaacha biashara zinaendelea. Nikasema sasa ngoja nivute picha nione nafanyaje. Kuna that time nikiwa chuo mwaka wa tatu nilikuwa nasoma market of service. Mimi nilikuwa na diary nyingi, nilikuwa napenda kila kitu ninachokikumbuka au nakiwaza naandika. Kila kitu nakiwaza naandika. So before sija move kuja huku, nilipokuwa napitia vidude vyangu, kuna this project ilikuwa ni market of service. Sijui mtaiona. Hii ni DESA, tunaona hapa chapter 10. Inaonekana vizuri. Physical evidence. Hii tulikuwa tunafundishwa market of service. Kulikuwa na case moja hapa, ukiangalia chini inaitwa Sedi Loop. Think jina kama hilo, Speed Loop. Ni watu walikuwa na kwenye page inayofuata ilikuwa inaonyesha display sehemu wanafanya service za magari, wanaelezea vitu kibao kibao, ile physical evidence, muonekano, mteja akija ana sehemu ya kukaa.
Nadhani wanaosoma marketing wakifika mwaka wa tatu utavisikia hivyo. Kwa kupitia kile mimi nilivyofundishwa pale nilionaga nikaandika. Nadhani niliandika important, unaona hapo 2014 hii ndio nimeandika refrigeration industry and AC service. Nikaandika hapo additional new changes, sijui service. Ni vitu vilikuwa vikija kichwani naandika. Hiyo niliandika 2014. Imagine mambo yalivyokuwa magumu, nilikuja nikakutana na hichi kitu. Nikasema hili kumbe nilikuwa ni wazo langu, napaswa nilifanyie kazi. Sasa nikawa nafikiria pia, nilijaribu kuichanganua wale niliosoma nao chuo, sasa hivi watakuwa wamesha move kwenye taasisi mbalimbali, watakuwa wameshakuwa na uwezo wa kumiliki magari na nini. Ngoja niende nikafanye nani issue za AC sasa. Kwa hiyo nika move nikaja Ilala. Nilitafuta sehemu nyingi nyingi za kujifunza, mtu anifundishe ufundi wa AC. Huku nikienda out, huku nikienda out, nikakutana na babu mmoja anaitwa Babu Oliver, yuko Ilala pale. Akakubali kunipokea, nikajifunza. Wakati niko kwenye routine nikasema, ngoja nishare na watu. Kuna mtu akaniambia, wewe ungeenda na VETA ukapata hata na cheti kidogo inakuwa better. Nika move sababu VETA walikuwa na evening class. Nikaenda pale nikaanza masomo pia. Nikitoka hapo saa 9 naingia VETA nasoma kidogo na ilikuwa ni short course. Of course ya kwanza nilikuta imeisha karibia kuisha. Nyingine hiyo ni refrigeration course. Afu air condition course ndio ilikuwa inafuatia. Kwa hiyo nilimwomba mwalimu nikaforce na nini na nini, akanikubalia nifanye mtihani. Kwa 2 weeks nifanye mtihani. Nikafanya vizuri, then nikaja kwenye course nyingine. Baada ya VETA sasa ndo nikaifungua Jovisa Cooling, ndio ilipoanzia. Lakini kwenye ufundi nilianza kufanya ufundi wa AC za magari, ambayo baadaye sasa, yani ukiwa kwenye movement, wanasema ukiwa kwenye game then unapata idea. Idea zinakujaga tu once ukishakuwa kwenye road. Huwezi kaa nyumbani ukashangaa eti gari inasimama inakupa lift twende. Yani kule kule barabarani ni rahisi kumove tofauti na ukasettle. Kwa hiyo kitu ambacho nawaambia vijana wenzangu, wadogo zangu, this time ni time ya kujitafuta mapema. Practice. Yaani mi vitu vyote hivyo ambavyo nimefanya nyuma vimenipa urahisi kwa hichi ninachokifanya sasa hivi. Yaani issue mfanyakazi akinisumbua, I have experience za kutosha. Issue ya sijui kitu gani, time nafanya kule nilifanya pia loan benki, nikaifanyia kazi, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo I have a lot of experience. Kwa vile vidogo ambavyo niliona vidogo na vifanya wakati ule havikuwa vidogo, kumbe vilikuwa ni vitu vikubwa ambavyo this time najivunia vimenifanya nikawa mbali. Tunapozungumzia Jovisa, tulishafanya kazi za tenda na mashirika mengi na ile ile network. Yaani kuna umuhimu sana wa kukaa na network yako vizuri. Kuna watu waliniuliza pale, nilienda kusoma VETA na vijana wa darasa la saba hivyo. Naambia kwa nini ulienda chuo sasa? Si kwa sababu mimi siku na sign ile fomu, yaani uonyeshe level yako ya elimu. Mwalimu mwenyewe akashtuka. Kwa nini umetoka huku ukaja huku? Huko kwa nikamwambia, yani kule ndo kulinifanya nikaona umuhimu wa hichi. Na hawa wanaweza wasione umuhimu wa hichi wanachokifanya sasa hivi kwa sababu hawana kile nilicho nacho. Kwa hiyo there are time ukikuta mtu elimu tunaitumia vibaya, kutokuona fursa ambazo watu wanaviona vitu ni vidogo, lakini kumbe ni vikubwa kwenye maisha yetu. Mimi kuna mtoto wa kakangu nilimwambia, umemaliza this time kozi, jaribu kusoma kitu hichi kwa kulingana na mazingira haya haya haya, itakusaidia kwa baadaye. Akasema hapana, mimi ni wa status hii. Nikamwambia 2 years utakuja kuniambia. That haikufika hata ile miaka 2. Mwaka na mmoja tu ananiambia, ba mdogo, nilijifunza kitu. Of course time ile nilikuwa namwambia pia alikuwa anaona sina kitu. Umeona? Kwa hiyo unakuta watu tunapata hizo experience, tunaona vitu mapema kutokana pia na ile elimu uliyoipata. Yaani usiogope kutafuta nafasi yako kwenye hii dunia.
Ndio maana that time nimeuliza, je, wewe kijana unajiona wapi baadaye? Uko kwenye kona ipi? Vitu hivyo vinajengeka, vinawezekana. Tupambane, tujifunze, everything is possible. Kwa hiyo hapa nitaendelea kwenye vitu vya msingi sasa ambavyo kutokana na hiyo safari niliyowaelezea, vitu vifuatavyo naona nikishare na nyie vitawasaidia kufikia malengo yenu. Kitu cha kwanza ni kuandika ndoto zako. Yaani hichi nilijifunza sehemu, yaani nilifundishwa tu from nowhere because sijielewi, lakini nilikuja kuelewa baada ya kuwa na practice. Yaani idea inakuja wakati hujajiandaa. Yaani kuna wazo linaweza likaja likawa ni la muhimu hata kwenye biashara yako, kwenye maisha yako kwa ujumla, lakini usione umuhimu wake kwa sababu ya kutokulitake care. Kwa hiyo ukiwa una record vitu vinavyokuja kwako vinakupa limit. Hata kwenye kuchagua unajua, mimi nilishawazaga hichi, kichwa changu kilishafikiriaga hivi. Kwa hiyo around hivi vitu naweza nikajua wapi pa kuanzia. Mfano mzuri, mimi wakati naenda nakuja Dar, nimemaliza VETA, nina register kampuni yangu ilikuwa inaitwa, nimejiita Dar Cooling. Siku naenda kuchukua ile certificate pale BRELA, nikaambiwa hii Dar Cooling imekosewa, hii kuna mtu ana biashara inakaribiana na hili jina. Nikaambia okay sawa, ngoja ni apply jina lingine. Nika apply majina matano yakagoma. Sasa siku moja nikaenda pale, afisa mmoja akaniambia, nikamwambia mimi kila siku nakuja huku hivi. Akaniambia sasa leo naomba ukae hapa hapa, nitajie jina ambalo unalipendelea, niandikie matano tena uangalie. At that time nalo limegoma, yamegoma. Nikaja kwenye diary yangu, mimi naitwa Joseph Vincent Sangavo, niliandikaga mahali Jovisa Group of Company, ndio nikapeleka pale, nikaambia naomba ite Jovisa Cooling Tea Limited, ikapita. Hii ilikuwa kwenye rekodi zangu. Kwa hiyo vitu vya msingi ukirekodi vinaweza vikakusaidia baadaye, na mwisho wa siku ukajikuta bado una line kwenye zile ndoto zako au vitu ambavyo unaviwaza, unavifikiria. Swala lingine la kujifunza kwenye hii safari, usichoke kujenga. If your life is not moving in right direction, try to fix it. Yaani usiogope. Tumeuza asali na nini, kuachana nayo, sio watu watanionaje. I say kama ikupeleki kwenye maisha yako, try to fix it. Achana nayo, cheki kitu kingine. Nadhani kuna msemo unasema fanya unachokipenda, lakini kuna wakati unapenda kitu kukifanya hautoboi. Kwa hiyo penda utakachokifanya. Mimi nilikuja kupika, ilibidi nipende kwa sababu ndio iliyokuwa inanipa maisha. Kwa hiyo tujaribu ku come across vile vitu ambavyo tunaona ni fursa kwetu, tujaribu kuvipenda, viwe ndani yetu, tutafanikiwa. Kitu kingine ni kujifunza kila kitu, kila siku. Mimi kupitia njia zote za maisha ya ujasiriamali sikuwa nachoka kusoma. Nimesoma vitabu vingi vya entrepreneurship, vijarida. Yaani kuna saa huko hauna mudi, lakini ukienda kwenye tips mbalimbali kwenye mitandao utaona kinakutoa kwenye line moja kinakupeleka kwenye line nyingine, kinakutoa kwenye hichi kinakupeleka kwenye hichi. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza kusoma vitabu, vitatusaidia kutupa mwongozo wa mambo mengi. Anasema pia usisikilize sana ile sauti yako ya ndani inayokuambia no. Hiyo achana naye. Kuna jarida moja nilisoma tarehe 24 Juni 2015 la kichwa cha habari kinasema People who are hurting your success. Walielezea fact kama 4 5.
Mtu ambao ni watano alimzungumzia pale, wanasema ni your own obsessive inner critics. Yaani kuna ile sauti yako ya ndani inakwambia ise, wewe huwezi kusimama mbele ya watu, wewe huwezi kufanya kitu fulani. Nadhani hata kiongozi wetu hapa alipokuwa na tunafanya uzinduzi, kuna namna mtu unaangalia hivi naweza nikamfikia director kwenye hichi kitu alichokifanya kikubwa namna hii, au hivi naweza nikawa kama mtu fulani, au naweza nika take step fulani. Kwa hivyo vitu, hizo sauti ambazo zinatuambia no, kitu fulani huwezi, hizo tafuta namna mapema katika huu umri huu mdogo uziondoe taratibu taratibu, ili baadaye uweze kuwa mtu.